Unaweza kuniambia lugha zako tatu za mapenzi? Nataka kukujua vizuri zaidi.
Lugha yangu ya kwanza ya mapenzi ni pesa, ya pili ni pesa zaidi na ya tatu ni pesa nyingi zaidi.
Sasa fikiria tukioana halafu nikapoteza kazi yangu. Utanilisha kwa muda gani kabla hujaanza kulalamika?
Bora usipoteze kazi yako. Haitakuwa jambo nzuri kwako, mimi sitaweza kukulisha. Aziza, unafanya nini nyumbani kwa mwanaume wangu? Jieleze sasa hivi. Samahani, mimi ndiye nilipaswa kukuuliza swali hilo. Unafanya nini nyumbani kwa mwanaume wangu, wewe mwanamke wa bei rahisi? Ndiyo, kama unataka kuniita hivyo sawa, lakini mzee Ochu ananipenda. Nilikuwa naishi maisha yangu tu kabla hujamleta mzee Ochu kwangu. Sikumleta mzee Ochu kwako, nilikuomba umjaribu tu, lakini inaonekana tangu mwanzo ulikuwa na nia mbaya. Nimesikia yote unayosema, lakini ukweli ni kwamba mimi na mzee Ochu tunakaribia kuana, hivyo bora uanze kuzoea kuniona hapa. Sikulaumu wewe, ninajilaumu mwenyewe kwa kukuamini. Ni kama kumpa panya samaki halafu utegemea simle. Una wazimu, usiniite tena panya. Au umesahau kipigo nilichokupa mara ya mwisho? Hutafanya ujinga huo tena. Unadhani na kuogopa? Sikuogopi tena. Usijali, mimi na mzee Ochu tukioana, huenda nikakuajiri uwe house girl nyumbani kwetu.
A few moments later.
Mzee Ochu, uko chini ya ulinzi kwa kosa la kutakatisha pesa na ujambazi wa kutumia silaha. Una haki ya kukaa kimya. Binti, huyu mwanaume ni nani kwako? Nyinyi wawili mpo pamoja, inaonekana huenda ni mshirika wake.
Mungu niepushe mbali, simjui huyu mwanaume. Ni mara yangu ya kwanza kumwona hapa. Nilikuwa hapa peke yangu kabla hajaja. Aliniomba namba yangu lakini sikumpa.
Fatuma, hunijui. Usimsikilize huyu. Tafadhali afande, tukamate sote wawili, huyu ni mshirika wangu wa uhalifu.
Una wazimu? Afande, sijawahi kumwona huyu mwanaume.
Fatuma, kumbe wewe ni mtu wa aina hii. Ilikuwa mtihani tu kuona wewe ni mtu wa aina gani.
Ni ujinga gani huo wa kuita mtihani? Unataka nikubali kitu ambacho sijafanya?
Sikutaka ukubali, lakini angalau ungeweza kukiri kwamba unanijua. Samahani, siwezi kukuoa. Aziza ni mtu bora kuliko wewe. Nilikuweka kwenye mtihani tu ili nijue ukweli. Nitamchagua Aziza. Samahani, imeisha hiyo Fatuma.
Mimi ndiye mwanamke anayefaa kuwa mke wako. Mimi ndio ife material.
Unaweza kutumia hayo material kushonea nguo. Mimi siwezi kukuoa.
Vipi kuhusu mtoto niliye naye tumboni kwa ajili yako? Unataka niwe single mama?
Ukijifungua niletee mtoto au nitakuwa na kutumia pesa za matunzo ya mtoto. Wewe ni mbaya kuliko nilivyofikiria. Asante Aziza kwa kunipa nafasi ya pili. Sitaharibu tena. Nakupenda.